Unaambiwa ukiwa chawa basi uwe nacho cha kumshauri bosi akakuelewa. Mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na Diamond Platnumz, huyu si mwingine ni Babalevo. Yani Diamond umwambie kitu kwa Babalevo, wala Babalevo au umwambie kitu kwa Diamond Platnumz. Hata mtoto wake wa mwisho amemuita Platnumz, jina la Diamond Platnumz, lakini pia Babalevo anamuita Diamond kama baba yake. Sasa ameamua kujitokeza mbele na kusema kuwa anaweza akatafuta muda akae amshauri Diamond Platnumz kwamba wale wanasheria wake wale awaongeze shekeli, yani awaongezee mishahara ili wao wanaofungulia mashtaka wale wote wanaomchafua Diamond Platnumz, kwamba katika sehemu ambazo unakuta wengi sana wanamuongelea Diamond Platnumz kwa mabaya au kwa nini, basi watu wengi sana waweze kuongea vingi vinavyomuhusu Diamond, lakini kwa wema tu. Ila ukijifanya tu unamchafua Diamond Platnumz, upo hatarini sana kwa ajili ya kufunguliwa mashtaka. Na mimi nikukumbushe tu kwamba moja kati ya watu ambao wanamwandama sana Mondi ni DC wa Instagram. Huyu si mwingine ni Mwijaku. Mwijaku bwana anapenda sana kumchokoza Diamond, lakini pia anapenda sana kumkosoa Diamond. Tukiangalia tangia kwenye msiba wa Grace Mapunda alisema kwa nini Diamond Platnumz haji msibani na nini na nini, lakini sio yeye peke yake ambaye hajagi msibani. Kuna wengine wakina Navy Kenzo. At least naweza nikamtetea Diamond kwamba Diamond anapendaga sana kuendaga hata kutoa pole hata kama atakuwepo nje ya nchi, lakini anajitahidi wakati tu amerudi basi aende akaone hata familia au atume tu mwakilishi. Lakini pia Mwijaku huwa alimponda ponda sana kipindi ambacho labda cha show yake hiyo ya Morocco, lakini pia wakati hata akigombana kwa mfano yeye na mpenzi wake Zuchu, Mwijaku huwa anamwataki sana Diamond. Sasa huyu hapa msanii Babalevo, tumsikie yeye mwenyewe anachokisema.
Kwamba kwa sasa wale wanasheria wake ambao yuko nao tuwaongezee fedha ili sasa waanze kufungua mashtaka. Sasa tunataka tuone tunafungua mashtaka kwa mtu yoyote ambaye kazi anayoifanya ni kumsingizia Diamond. Okay. Yaani mtu anatafuta cha uongo chochote anamsingizia Diamond. Diamond akifanya hivi anakuja kumsingizia hivi na hivi. Mtu yoyote awe yuko ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa sababu tumeona ile ya Kenya, ile kilichotokea Kenya, tumeipata, tumeiacha imepita, lakini.
Haya, huyo ni Babalevo, anajiita mtoto wa Diamond. Sasa cha kufanya tu wale ambao mlikuwa mnamsema sema vibaya Diamond Platnumz, sasa hivi hebu jiandaeni kwa kukaa mkao wa kula, kwa sababu unaambiwa Diamond mara nyingi sana katika mtu ambaye anamsikiliza vibaya mno, basi huwezi kuacha kumtaja Babalevo na Juma Lokole. Lakini sasa Babalevo naona ametake chance pakubwa sana. Na mimi jina langu ni Teddy Allen. Asante sana kwa kuwa mdau, asante kwa kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Lakini usisahau kwenda kule Instagram kwenye PMTV2_ ili uweze kutufollow pale, uweze kupata updates sasa kwa uharaka zaidi. Tunapiga story mbili tatu, lakini tunakuhabarisha, lakini pia huku tunakuja kukuburudisha. Mpaka wakati mwingine, bye bye.